Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha haina gharama, haina malipo, ni bure. Unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification kwa kifaa unachokitumia wakati wowote mahali popote ulipo. Naam, bila shaka acha tuanze na taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Ni tarehe 28 mwezi ni wa 5 mwaka ni wa 2025. Habari zetu kama kawaida tutazianzia huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa kulingana na makundi yanayomiliki silaha ambayo yanaendelea kupambana na jeshi la taifa hapa nchini likiungwa mkono na wazalendo pamoja na jeshi la Burundi. Habari zetu tutazianzia huko Butembo. Habari tunazo zinasema kwamba Butembo leo Jumamosi tarehe 25, tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka wa 2025 kuna maandamano makubwa hapa mjini wa Butembo wote. Kinachosababisha maandamano hayo ni kupinga mikataba ama maamuzi ya jeshi la UPDF, jeshi la Uganda pamoja na jeshi la FARDC kuwawinda na kuwaua wazalendo. Hiyo imekuja baada ya mwaliko wa mkuu wa majeshi wa Uganda Muhoozi Kainerugaba, kijana ya rais wa Uganda Museveni Yoweri Kaguta, ambapo alikuja huku Kinshasa katika maongezi ambapo alipatana na rais wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi, ambapo waliongea kuhusu operation inayoitwa Shujaa ya kuwinda ADF NALU. Hivyo ndivyo vilivyotangazwa, lakini kuna mengine ambayo yalikuwa yamefichwa. Lakini Muhoozi alipofika kwenye huko nchini Uganda kwa ukurasa wake wa Twitter ama X, ameweza kutangaza maneno yafuatayo ambayo ndiyo yamekuwa chanzo cha kuandamana leo hapa mjini Butembo. Muhoozi Kainerugaba, jenero wa majeshi ya Uganda UPDF, kijana ya rais wa Uganda Museveni Kaguta, alipofika Uganda kwenye ukuta wake wa Twitter ameweza kuandika ya kwamba wazalendo ni force negative, ambapo lazima watawindwa pamoja na FARDC na UPDF wakiambatana, watawinda kama vile watawinda kundi la ADF NALU. Kwa hivyo hiyo imesababisha raia wa Butembo leo tarehe 28 mwezi wa 6 kusema ya kwamba hakuna kazi nyingine ambayo itakayofanyika isipokuwa kuandamana wakipinga maamuzi hayo ya kupigwa kwa wazalendo, ambapo wanapendekeza wakisema hii UPDF ni M23 kwa jina lingine ambalo inakuja kuwaunga muyomba wao M23 mkono ili waweze kusaidiana kupiga wazalendo ama kupigana, kwa kuwa kundi hili la M23 baada ya miaka mingi wakijaribu, ilikuwa imewezekana ya kwamba hawana nguvu tena za kuendelea na kupiga wazalendo. Kwa hivyo wanasema hii ni mbinu mpya ambapo Rais Felix Tshisekedi na Muhoozi wanayoiunda ili jeshi la M23 pamoja na Uganda na FARDC waweze kuwapiga waza waza. Hii inasababisha wengi kufikiria huenda Dili hii inayoendelea ya balkanisation mpe ina uwezekano ya kwamba Felix anajua, Felix Antoine Tshisekedi anajua ni kipi kinachoendelea. Sud Kivu wiki hii iliyopita kumeripotiwa mapambano ya kujaribu kuingia mjini Bukavu. Ni mapambano ambayo ilikuwa mapambano makali zaidi upande wa wazalendo ambao walikuwa wamejihami vikali na kuendelea kuvamia jeshi hili la M23 linalopatikana maeneo ya huku Sud Kivu sana kupitia njia ya Kabare, Nyantende, Kaziba, Nyangezi, Walungu. Hapa pote hii wiki yote ilikuwa ni moto mkali zaidi kati ya kundi la vijana wa kizalendo wakiwa pamoja na jeshi la Burundi pamoja na FARDC. Wamekabiliana vikali na jeshi la M23 linalopatikana huko pamoja na jeshi la FARDC maeneo ya huko, hata pia Kalehe huko Kahuzi-Biega ukote kulikuwa ni moto kabisa mkali ambayo ulikuwa unawaka, na wameweza kusonga mbele waza jeshi la Burundi hadi Kavumu. Kwa hivyo sasa, jana kumeweza kuripotiwa mapambano makali karibu na uwanja wa ndege wa Kavumu, kumaanisha kwamba huenda mambo yanaweza kubadilika. Tunangojea ili tuone ni kipi kitakachoendelea. Kabla niendelee na habari zetu ambazo nimekuandalia, acha nikuombe kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye channel hii uweze kujisajili. Kujisajili kama kawaida haina gharama, haina malipo, ni bure, ni kubonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Taarifa zingine tunazo zinasema kwamba jeshi la taifa wameongezewa mishahara, yaani hii itakuwa ni njia moja ya kuwa motivate ili waweze kuwa na roho ya kupigana na kuipenda nchi mno. Pia habari tunazo zinasema ya kwamba wazalendo nao wapewa pesa. Katika habari zingine, na hii habari ndiyo tutatamatisha habari zetu ambazo tumekuandalia, ni habari kuhusu yale ambayo yalikuwa yanangojewa na watu wengi, mikataba ambayo iliyosainiwa jana tarehe 27 mwezi wa sita mwaka wa 2025 kati ya Rwanda na Congo huko Washington, ambapo katika yale ambayo yalikuwa ni umuhimu katika mikataba hiyo ilikuwa ni kuangazia usalama mdogo unaoendelea huko Nord Kivu na Sud Kivu Est kwa ujumla ya Kongo. Lakini kuna yale ambao ndiyo yalikuwa ni kiini cha mikataba. Katika kiini hiki cha mikataba kulikuwemo kutolewa kwa jeshi la Rwanda RDF kwenye ardhi ya Kongo ambalo wanaojiita M23. Hiyo ni moja katika yale ambayo yalikuwa ni mambo ya umuhimu. Jambo la pili ni kutolewa kwa jeshi la FARDC FDLR wote ambao wanaopatikana. Lakini ukiona hiyo unaona, naomba sasa maoni yako. Unaona haya maneno mawili, upande wa Rwanda utatoa jeshi lake na ikiwezekana upande wa DRC utaweza kutoa FDLR kwa jeshi la taifa ambalo linalopatikana hata kwa ardhi ya Kongo. Hii nipe maoni, unaona kuna tumaini ya suluhu na amani kupitia mikataba hii iliyosainiwa Washington? Naomba unipe maoni yako. Asante sana na kutakia wikendi njema mahali popote ulipo. Asante.